Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa na nafasi hii nimepata. Nataka nisimame kwa ukweli na niongee kwa ukweli. Mimi nikiangalia Mheshimiwa Sakaja, Mheshimiwa Sakaja ni ile kuonewa anaonewa. Mheshimiwa Sakaja yeye anafanya kazi, lakini wale wamemzingira ndio wanaharibu, wanaangusha serikali ya Sakaja. Mimi nashangaa sana ukiangalia Sakaja yeye wakati alienda pale Toi Market alikuwa ashatumana hizi gari za kuzima moto, lakini wale wamemzingira ndio hawatakingi kuambia Sakaja ukweli. Sakaja sahii amekosa nini? Nikirudi nyuma, hawa hawa wenye wanataka kutoa Sakaja ndio walisema Waititu ni mbaya. Waititu akatoka akaenda. Wakasema Kidero ni mbaya, Kidero akatoka akaenda. Wakasema Sonko ni mbaya, mwenye alikuwa anawaletea maji mpaka kwa mitaa yao. Sonko akatoka akaenda. Sahii sasa wamerudi, sasa ni Sakaja wanapiga vita. Wacha tuwaulize, wa mwisho mnataka Yesu Kristo ndo akuja kuwe mzuri? Wacha tuwaambie nyinyi, mimi nashangaa sana, wengine wanaona nyumba ya mwenzao inawaka moto, hao badala wamsaidie vile wanaweza zima hiyo moto, hao ndo wanajitokeza nyuma ili waonekane vile hao ndo washupavu, vile hao ndo wanapendwa na wananchi, vile hao ndo wanataka kukua magavana. Wacha nikuambie, wakati unaona nyumba ya mwenzako inachomeka, msaidie vile utazima. Raila Odinga wakati aliona nyumba ya Ruto inachomeka, yeye ndiyo alienda akamsaidia kuzima hiyo nyumba ili Ruto aendeleshe serikali. Mimi nashangaa sana, wewe unakuja kufurahia mwenzako saa ile nyumba yake inachomeka, umesahau hata wewe utaingia hapo. Wewe ambaye unachekelea Sakaja leo hii, wewe ambaye unaenda unalipa magoons, wewe ambaye unaona Sakaja yeye ni mbaya, unaona Sakaja yeye ni shetani, unaona Sakaja yeye hafanyi kazi. Sasa saa hii ndo unatembea unakuja nyumae, unakuja uonekane vile wewe unajulikana, vile wewe ni shupavu, vile wewe watu wanakupenda. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, vita zenye anapigwa zinatoka kwa ofisi ya naibu rais na zinatoka mpaka kwa mmoja ambaye ni wabunge, na hiyo kitu sisi hatutasimama. Mimi nashangaa sana sana sana, hawa wenye wanatumika sahii, mnaenda kupiga Mheshimiwa Sakaja na mawe. Wacha niwaambie nyinyi ambaye mmepiga Mheshimiwa Sakaja na mawe, hata Biblia inasema what you plant is what you sow. Mumempiga na mawe na nyinyi mutarushiwa vitu za nyumba zenyu na malandlord. Chenye mumepanda ndo mutavuna. Watoto wenyu pia watakuja kukua magavana, ma MP, maseneta, na hao pia watakuja kupigwa na mawe. Nyinyi wa mama ambaye mumechafuka, suruali zenyu zinanuka makojo, mnaenda kusimama kutukana Sakaja. Mnapewa pesa ati muende mseme ati sio magoons ni nyinyi. Nyinyi ndo magoons. Mnaenda kuharibia Sakaja jina. Sakaja anapigwa vita kila mara. Mimi sijafurahia kabisa nikiona Mheshimiwa Sakaja anafanya kazi, lakini wale ameandika hapo, wale alipata hapo, Mheshimiwa Sakaja, kuna wazee wa miaka 60 hapo hivyo wavute kazi. Hata Ruto ndio huyu alikuja akavunja cabinet na akatoa wengine. Hata wewe tumia hiyo njia, wacha kusumbuliwa kila wakati. Mheshimiwa Sakaja, utakuwa ukisumbuliwa mpaka lini? Mimi ninajua Mheshimiwa Sakaja wewe ni mchapakazi. Mimi najua Mheshimiwa Sakaja uko na maono mazuri na hii taifa ya na hii nini county government ya Nairobi. Nikikukumbusha Mheshimiwa Martha Karua katika serikali ya Kibaki, yeye alikuwa Minister of Justice, ikawa anaona anafungwa mikono wakati anataka kusaidia Wakenya. Mheshimiwa Martha Karua aliamua kuresign. Mimi nakuambia Sakaja, ile kitu yenye iko simama ngangari, vita vimeanza. Mwingine saa hii yeye anakupiga vita na yeye pia anapigwa vita huku. Ninapendanga sana kuongea historia ya Biblia. Kulikuwa na mfalme mmoja akawa na mfanyakazi ambaye ako na deni yake. Huyu mfanyakazi alipokuja hapo akiwa anataka kuwekwa ndani, akalilia huyu mfalme akasema, please, watoto wangu wako njaa na mimi niko na hali hivi na hivi. Mfalme akamsamehea. Wakati mfalme alimsamehea, huyu akaenda akapata mwenye ako na deni yake.
Badala afanye vile mfalme amemfanyia, yeye akachukua mwenye deni yake akamweka ndani. Wacha niwaambie hii, nawaambia saa hii ni wakati msaidie mwenzenyu, msaidie mwenzenyu. Si hata ile Sakaja anapitia, nyinyi wananchi ambaye mnanunuliwa shilingi 200, mnapewa shilingi 500, muende mchukue mawe mpige Mheshimiwa Sakaja ili aonekane yeye hakuna kitu anafanya. Mimi nimekasirika sana na nimekasirika sana. Ukiangalia hawa hawa ndo wenye walisema walipiga kura against Raila, wakisema wanataka kupunish Uhuru. Leo hii wanalia ile serikali walikuwa na support ya Mheshimiwa Samoei Ruto, wanasema inawaumiza. Hawa hawa hawa, nyinyi hamuna mwelekeo. Nyinyi ndo mlipiga against Raila muweze kuaibisha Uhuru Kenyatta. Nyinyi leo hii sasa ndo mmeanza kupiga against nani? Mnaanza kupiga Sakaja. Mnataka mletewe Yesu Kristo, mnataka mletewe Roho Mtakatifu, mnataka mletewe Mungu, ama mnataka nani? Mbona nyinyi hamuna mwelekeo? Mbona nyinyi mmekuwa double minded? Mbona hamtaki kukua watu wa kueleweka? Mimi ninakasirika sana nikiona ati vijana mnanunuliwa shilingi 500, mnanunuliwa shilingi 200, muende mpige Mheshimiwa Sakaja mawe. Mimi nawaambia nyinyi ni wajinga sana, na siogopi kuambia mko wajinga sana. Badala wewe uende uombe kazi upewe, kazi yako ni uende upewe 500, 200, uokote mawe unapiga mheshimiwa. Biblia inasema vizuri sana, usinyoshe kiongozi kidole. Nyinyi mnaenda kupiga Sakaja ni kiongozi, na wacha niambie, mtashangaa sana, mtashangaa sana Sakaja akienda 10 fresh, mtashangaa sana. Hata kama wewe ni mbunge na unataka hapa mahali, usiende kuchekelea mwenzako ati kwa sababu nyumba yake inachomeka. Enda ukae naye chini, mwambie kama kuna watu ndo wanafanya hii nyumba inachomeka, basi watoe, watoe kwa serikali yako, lakini si ati wewe unaenda unamchekelea. Unamchekelea kivipi? Hiyo kitu inauma sana. Mimi nasema Mheshimiwa Sakaja, chenye kiko simama, simama ngangari. Hapa mahali tumeona Waititu alikuwa hapo, wakasema anataka kuhamisha mitaro. Tukaona Kidero alikuwa hapo, wakasema anaiba kwa kaunti ya Nairobi na aliiba mpaka Mumias. Tumeona Sonko amekuwa hapo analetea watu maji mpaka kwa mitaa, wamesema Sonko ni mcorrupt. Leo hii ni wewe Sakaja. Sasa sijui Yesu Kristo ndo atakuja hapo, tujui. Mimi wacha niwaambie watu wa Nairobi bana, muache kuaibisha Mheshimiwa Sakaja, wacheni afanye kazi. Hivi ndo mlikuwa mnataka kutingisha Ruto. Ruto amesimama ngangari. Ruto saa hii sasa anaendelesha serikali. Mimi nakwambia Mheshimiwa Sakaja, simama, simama, hizi vita utashinda. Simama, simama na makanisa hata madogo madogo. Simama na hizi makanisa zitakusaidia. Hata kuna kanisa iko hapa Masimba inahitaji msaada wa kununua plot, wa kununua shamba ya kujenga. Inaitwa Faith Apostolic Revival Ministry. Unaweza isaidia. Asante.